Sarakasi kanafanyika.
Lakini kuna basi la Simba limeenda,
Simba hawajafanya mazoezi bana.
ila wampeleka tu basi.
Sijaona mimi Simba wakienda mazoezi uwanjani.
Kuna basi limeenda.
Basi la Simba. Ndugu yangu.
Sure.
Umeliona au unaona footage za mitandao ya kijamii za posti ambayo imepita?
Au mi chanzo changu ni taarifa ya mwezi wa tatu.
Hiyo itakuwa taarifa iliyopita kaka.
Ngoja.
Mnyama Simba jana hajafanya mazoezi. Vyanzo vyako hivyo vichunguze kwa kina. Tuanze kwanza na press, achana na mazoezi kwanza. Tuanze kutazama kuhusiana na mkutano na waandishi wa habari. Simba jana hawajatokea, lakini Young Africans wametokea. Tafsiri ni kwamba Simba walikuwa na mambo mengi tu mpaka inatokea hiyo ya kutokufika uwanjani, ama wanaweza wakawa na sababu zao ambazo tusubiri labda wao wanaweza wakaja kuzieleza ambazo ziliwafanya jana kocha wao asiende kuzungumza na waandishi wa habari kuelekea kwenye mchezo wa hii leo.
Kilichofanyika Lutengano ni kwamba hii inaashiria au inaonyesha kinachoendelea ndani ya klabu ya Simba kwamba wao hawajafurahishwa au watakwenda kucheza hii mechi kishingo upande. Kama utakumbuka siku mbili kabla ya tarehe ya mechi kubadilishwa kutoka tarehe 15 mpaka tarehe 25, viongozi wa klabu ya Simba ilitoa taarifa kupitia mitandao yake ya kijamii. Ilikuwa ni press release ile ambayo inasema Simba hawatocheza mchezo wowote tofauti na tarehe 15. Lakini siku mbili baadaye taarifa ikaja ikabadilishwa, na ilivyobadilishwa tangu hapo Simba wameendelea kukaa kimya. Lakini taarifa za ndani inasemekana katika kile kikao ambacho kiliwakutanisha viongozi wa Simba na Yanga kujadili ratiba mpya, viongozi ambao waliwakilisha Simba walikubali kwamba watacheza, lakini inaonekana walikubali kishingo upande, yani kwamba fresh tu sisi tutacheza, lakini kwa sababu ninyi si mmetaka, umeona. Kwa hiyo hii hali inaonyesha kabisa kwamba upande wa klabu ya Simba wao walikuwa hawako tayari kucheza mechi tofauti na tarehe 15. Lakini kwa hiki ambacho wanakifanya ndio inaonyesha sasa kwamba wao hawajaridhika, hawajafurahia mabadiliko yale ya ratiba kutoka tarehe 15 mpaka tarehe 25, na hata kama wakienda kwenye mechi basi watacheza kishingo upande, kwa sababu hata ukimsikiliza Karim Boimanda, afisa habari wa bodi ya ligi, anasema Simba hawakwenda kwenye presi, lakini walizima simu, yani wanawapigia hawawapati hewani. Kwa hiyo utagundua kwamba issue ya mtandao basi asingepatikana mmoja, kwa nini wazime wote simu? Yani unawapigia labda watu wanne watano wa klabu ya Simba wote hawapatikani. Manake ule ni mpango wa klabu kwamba sisi hatuendi kwenye press, sawa, na hamna cha kutufanya. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kimeonekana kwa upande wa klabu ya Simba.
Mpaka hapo nini ambacho kinajengeka sasa, kwa sababu tunatarajia mechi kuchezwa hapo, inaweza ikawa ni mind game wa jamaa wakaamua tu kuweka tu, lakini uwanjani wakafika, ama pia unaweza ukatazama kama dalili za kwamba mechi inaweza isichezwe kwa namna hii ambavyo inaendelea.
Kwa kilichopo mechi inachezwa, mechi inachezwa kwa sababu wangekuwa washatoa taarifa kuwaambia mashabiki wao kwamba msikate tiketi, hatupeleki timu, lakini mpaka sasa hivi wako kimya. Maana yake watakwenda uwanjani kucheza mechi. Na kuhusu mind game, mind game inaweza ikawepo, na sio kwamba inaweza ikawepo, mind game ipo. Unajua haya mambo ya Simba ukimya wao na kama hawajaridhishwa na yale maamuzi ya kubadilishwa kwa tarehe ya mechi, kama watakwenda kwenye mechi kukamilisha ratiba au ni mambo ambayo yanasemwa. Na ukiangalia Simba posti zao ni walikuwa na hata yule kocha msaidizi wao Selemani Matola, afisa habari wao Ahmed Ali, wanawashukuru mashabiki kwa kuwaunga mkono kwa msimu wote. Wanavyoongelea michezo yao, huu mchezo walikuwa hawauongei kabisa. Maana yake kwenye maandalizi inaonekana ni watu ambao kama hawajajiandaa kupambana kwa ajili ya kupata matokeo kwenye hii mechi. Hiyo ndo picha ya nje ambayo inaonekana.
Sasa kama picha nje inaonekana kama Simba hawako tayari kupambana kwa ajili ya hii mechi, wanakwenda kukamilisha ratiba. Hii inaweza ikawavuruga wapinzani. Wapinzani wao wanaweza wakarelax kwamba kwa kuwa mpinzani wetu atakuja tu kukamilisha ratiba na hajaridhishwa na mabadiliko ya tarehe, huenda asiingie kwa ajili ya kupambana, akaja tu akacheza matokeo yote ambayo atakayopata sawa. Kwa hiyo inaweza ikamfanya mpinzani naye akarelax. Kwa hiyo hii pia inatakiwa Yanga na wao wakae kitaalamu, waendelee kujiandaa na mechi vile inavyotakiwa. Waamini kwamba Simba atakuja kupambana, Simba atakuwa amejiandaa kuwakabili Yanga, Simba atakuwa amekuja kutafuta matokeo. Hayo mambo ya nje ya uwanja, ile picha nje ya uwanja ambayo inaonekana kwa upande wa Simba, waachane nayo, wa focus na mambo ambayo yatafanyika ndani ya pitch.
Bwana, ni wakumbushe wadau kwamba na dakika 15 saa 1 ndio muda ambao tutakwenda kutoa washindi wa pesa kutoka kwa Mshua. Kwa hiyo nenda sasa hivi sehemu ya kufanya miamala, tuma buku lako kwenda kwenye namba ya kampuni ambayo ni 553111. Nenda kaandike kumbukumbu namba ambayo ni 333 neno bongo, nenda kaweke kiasi, buku pekee linatosha ili uwe miongoni mwa washindi ambao wanakwenda kujishindia hiyo pesa. Bwana Nation, nimekukumbusha kuhusiana na mind game. Unajua wakati napitia pitia kuna mwaka Simba Shomari Kapombe nakumbuka na Chama walikuwa na injury kama kumbukumbu zangu zipo sawa, walikuwa kama wagonjwa hivi. Alafu Simba anakwenda kucheza mchezo dhidi ya Yanga. Nakumbuka ile mechi ndio Yanga alipigwa goli 4-1. Kama kumbukumbu zangu zipo sawa. Kina Shishimbi, I mean akina Niyonzima kipindi kile, akina Morrison, wakina Niyonzima walikuwa injury wakarejeshwa, kina Shishimbi wakarejeshwa. Ile mechi Shomari Kapombe alikuwa injury na Chama, watu wakasema hawa jamaa hawachezi, hata kwenye mazoezi walikuwa hawaonekani. Alafu siku ya mechi inafika, Shomari Kapombe yupo, Chama yupo, Yanga akachezea goli 4. Sasa kitu ambacho kinaniaminisha kama hii ni mind game, kwanza Simba hawajavunja kambi. Unakumbuka ile siku baada ya kutoa taarifa tu ile usiku kwamba hawatacheza mechi, asubuhi yake waliwaruhusu wachezaji waondoke kambini ile siku. Lakini pia ukiangalia sasa hivi, nilipitia posti ya kocha msaidizi wa kwanza wa Simba. Amezungumza, ameandika kwenye posti yake ambayo alishare, posti yake alishare pamoja na Instagram ya kocha wa Simba. Pale jamaa ameandika kwamba tunapoelekea kwenye mchezo wetu wa mwisho tunatakiwa tujisifie kwa kuweza kuvuka yale mafanikio ambayo Simba ilipata msimu uliopita. Akasema kwamba umebakia mchezo mmoja, lakini ukiangalia alama, magoli, takwimu, mchezaji mmoja mmoja, Simba ya msimu huu imekuwa bora kuliko ya msimu uliopita. Hapo ameandika ikiwa imebakia mchezo mmoja. Kwa hiyo ni dalili za kwamba hawa jamaa wanacheza mind game, lakini uhakika ni kwamba kesho leo mechi wanaenda kuicheza. Ila sasa mazingira ambayo wanayatengeneza, wanawatengeneza Yanga kutokuwa comfort, yani kupata ile comfortability ya kuendelea kujiandaa. Yes, yani kule utulivu kwamba hii mechi ipo.
Kujiandaa, yeah.
Yani mnaenda uwanjani ila mchezaji anawaambia sasa wa Simba kwa nini wanafanya hivi? Yani hata wachezaji wa Yanga pia, kwa sababu wao pia wanaona kwenye mitandao kinachoendelea. Yani leo Aucho anafanya mazoezi ile, mna warm up ile mdogo mdogo, mnapiga story na Baka, unamwambia mwenzio, sasa kwa nini Simba anafanya? Wanaweza wasije hawa. Baka naye anakuambia, kweli mwanangu, hao wanaweza wasije. Yani kuna ile hamna ile utimamu, yani kiakili hamui sawa kwenda kucheza. Sasa vitu kama hivi vinaweza vikachangia pia Yanga kuweza kupata walau kudorola, alafu wakajikuta kweli wanaingia kwenye mechi wakawa akili yao haikuwa sawa kuconcentrate kwenye mazoezi, ikaja kuathiri kwenye mchezo wa moja kwa moja leo.
Mimi hilo silioni. Silioni. Yanga na wao ni klabu kubwa. Ni klabu ambayo ina viongozi imara, lakini ina benchi la ufundi ambalo ni imara pia, na ina wachezaji ambao tayari wako matured. Kina Pacome, kina Chama, kina Dube, kina Ibra Baka, Dickson Job ni wachezaji ambao tayari wana experience, kina Diarra ambao issue ya mind game ni ngumu sana wao kuwaingia akilini. Na kingine tayari issue ilishatokea mwaka 2021. Maana yake wanajua kuna mambo kama haya yalishawahi kutokea. Alafu kingine ukifuatilia pia hao Simba namna ambavyo walikuwa wanaongea kuhusiana na mchezo wa mwisho, kuna neno walikuwa wanaliongezea nyumbani. Mashabiki wa Simba, njooni mtuunge mkono kwenye mechi yetu ya mwisho Nyumbani, uwanja wa KMC Complex.
Nyumbani.
Selemani Matola aliongea, alafu Ahmed Ali aliongea, na kwenye peji yao ya Instagram wanazingatia neno nyumbani, kwa sababu mechi hii ya leo watakuwa ugenini.
Ahmed Ali. Nyumbani.
Sawa? Kwa hiyo hii mechi walikuwa hawaipromote kwa namna yote ile, ila mechi walikuwa na promote ya waungwe mkono ni ile ambayo ya nyumbani. Kwa hiyo kutokana na haya mambo yaliyotokea, na uzuri ni kwamba wachezaji wanajua kwamba itakiwa mechi ichezwe tarehe 8 ikashindikana, imeshindikana tarehe 15.
15.
Maana yake hii tarehe 25 inaweza ikawezekana, kwa sababu tarehe 8 Simba ambavyo wakwenda uwanjani, Yanga si walikwenda na walitoa ile first 11 ambayo itaanza.
Ndio.
Maana yake Yanga katika ile mechi ya tarehe 8 walijiandaa kumkabili Simba.
Simba.
Licha ya yote kwamba Simba wameshatoa taarifa usiku wa manane, asubuhi bodi ya ligi wakatoa taarifa mechi ipo, mchana wanasema mechi hakuna. Lakini Yanga walijiandaa kucheza na Simba, wakapeleka timu uwanjani na kikosi ambacho kitakiwa kuanza katika ule mchezo kilitolewa. Naamini kilichofanyika tarehe 8 kitakwenda kufanyika leo pia. Licha ya mambo yote ya nje ya uwanja, lakini hayawezi kuwavuruga wachezaji kwa sababu ya viongozi watakuwa washawaambia mnatakiwa kuachana kabisa na mambo ya nje ya uwanja. Angalia Yusuf Kagoma anacheza vipi, Mutale anacheza vipi, Mpanzu anacheza vipi. Hamdi awaambie wachezaji wake namna ya kucheza nao. Na ndio kitu ambacho naamini focus kubwa kwa wachezaji wa Yanga ipo sasa hivi. Issue ya mind game na kelele za nje ya uwanja lazima watakuwa wamezisikia. Hizo ni ngumu sana kuzikwepa. Lakini issue ya kuhamisha focus kutoka kwenye ndani ya uwanja kwenda nje ya uwanja, hicho kitu sikioni. Lazima tu watakuwa wana focus na game kwa sababu tayari 2021 wamejifunza, lakini tarehe 8 walifanya hivyo pia, wakapeleka timu uwanjani na kikosi wakatoa. Na sasa hivi kutokana na kwamba wanajua mnyama anaweza akatokea. Yaani wao wanajua kwamba mnyama anaweza kawa amekaa kimya, na nimeshajiridhisha hapa kwamba mnyama mazoezini hakwenda. Kwa hiyo mnyama hajakwenda mazoezini, hajakwenda kwenye press. Lakini wanaamini atakuja uwanjani akiwa imara na atakuja kupambana. Yeah.
Sawa, tumsikie Karim Boimanda akizungumza baada ya mkutano na waandishi wa habari hapo jana na mnyama Simba kutokea, Young Africans wakafanya press peke yao. Huyu hapa Boimanda akizungumza. Tukirejea tunakuja kutoa pesa kutoka kwa washindi ambao wamejishindia, na tunakuja kutazama pia kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba, wao wanasemaje kuhusiana na hicho ambacho kimetokea.
Tulikuwa na mkutano hapa awamu ya kwanza ambapo
Bana wana vioja vingi sana bana.
Na hawajamaliza.
Wameposti picha akionekana Shomari Kapombe na Fabrice Ngoma wakiwa na ile style ya kushangilia, unajua ile style ya kushangilia kama ya kubeba ile. Wameposti ile. Alafu juu yake tena dakika 23 zilizopita wameandika ya kwamba kwa wanasimba wote asanteni kwa ushirikiano ambao mmetupatia kwa msimu wa 2024-25. Tunajivunia kuwa na mashabiki kama nyie. This is Simba, nguvu moja. Wekundu wa Msimbazi Simba wameposti picha hapo wachezaji wakishangilia na mashabiki, lakini picha ya mbele yake pia ikiwa na mashabiki wakishangilia kuhusiana na kile ambacho kinaonekana.
Na hiyo ni asubuhi hii. Sio jana.
Asubuhi ya sasa hivi, sio jana, asubuhi ya sasa hivi.
Ni hizi dakika za muda huu alizokuambia hapa.
Yaani kama ni tungesema kama ni mwalimu alikuwa ameanza kufundisha zile hesabu za kujumlisha kutoa, ghafla tu ameingia kwenye geometric huko, yani pasipo hata kutengeneza nini, yani logarithm zimeshaingia katikati, mithili ya zinaporomoshwa tu, afu mwalimu anafundisha hesabu muda wa jua kali, njaa imepiga, ndo anafundisha. Ndo anachokifanya Simba sasa hivi. Kama ni mind game hii ni kama imepitiliza sasa
Hadi siku ya mechi.
Yani ni kama imepitiliza. Taswira yake ni nini Nation? Bado mimi sijapata ule usawa ambao naweza nikazungumza yani ile moja kwa moja.
Yaani taswira mimi nimekwambia mapema tu. Simba wanakwenda kucheza hii mechi kishingo upande.
Sasa hiki kinachoendelea.
Hicho kinachoendelea hicho ni ishara yani kwamba yani hao hawajafurahia kabisa kucheza mechi ya leo tarehe 25. Na inasemekana kuna watu ambao walikubali Na kuna watu ambao
Walikataa kwenye klabu ya Simba, viongozi kwa maana.
Yani mule mule. Unajua bwana, kwenye maisha hatuwezi kuwa kitu kimoja hata siku moja. Yani lazima tu kuna jambo wewe unaliona lipo sawa, kuna mwingine anaona haliko sawa.
Lipo sawa, mwingine anaona tofauti.
Na ndo nature ya maisha, yani tuko hivyo. Kwa hiyo ni Simba ambao walisema hawatocheza mechi yoyote tofauti na tarehe 15.
15.
Si ni Simba? Lakini ratiba mpya ilivyopangwa tarehe 25, Simba si wamekaa kimya mpaka sasa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo taarifa zilizopo ni kwamba kwenye mechi watakwenda. Umeona? Lakini wanakwenda basi tu kwa sababu wanatakiwa kwenda. Ila ingekuwa kwa matakwa yao wao wasingeenda kwenye mechi.
Nimejaribu kuwatafuta baadhi ya watu wa Simba wa karibu, imekuwa ni ngumu sana kupokea simu zangu.
Hata mmoja.
Yes.
Na kwa sasa hivi huwezi kupata ushirikiano kwa sasa hivi.
Na bahati mbaya au nzuri, hata wale watu ambao huwaga nawasiliana nao binafsi, yani wale ambao sio bwana hatuongei kuhusiana na mambo ya hatupo on air kitatu, na yeye anakwambia kaka hili hapa tusizungumzie kwa sasa hivi.
Wamekunja. Hatupo on air. Niache kidogo.
Yani
Nimeona Ahmed Ally alichekesha sana jana kwenye kurasa yake ya Instagram. Aliandika ile comment yake ile ya park with in your own risk. Ehe. Alafu chini kwa kuna mtu akaambia mbona mnatuchanganya?
Mnatuchanganya.
Alafu Ahmed Ally akaja kucomment pale chini akasema hata sisi wenyewe tumechanganyikiwa.
Tumechanganyikiwa zaidi.
Hata yeye haelewi.
Hata wenyewe wamechanganyikiwa. Kiufupi, yani hii mechi Simba hawakuitaka. Hata kama wataenda timiza.
Yeah, kabisa.
Unasemaje Peter Rugendo?
Yani kiufupi, hii mechi ya leo Simba hawakuitaka. Yani hawakutamani ichezwe. Sio kwa sababu nyingine yoyote, ila ni kwa sababu ya hili ambalo limetokea. Wanahisi kabisa ya kwamba itakuwa kama amempa ushindi mpinzani, kwa sababu aliyesababisha ibadilike tarehe 15 baada ya yeye kuhisi ameshapata ushindi wa tarehe 8 ni mwenzake. Kwa hiyo maana yake katika mazingira yote yale kakubali kishingo upande kwenda kwenye mechi ya leo.
Yeah, hilo liko wazi.
Yes, kwa hiyo na ndio maana umeona hajazungumza chochote, na ndio kwanza anapiga vijembe vya kuashiria kama vile hataki, kama hachezi anacheza. Mpaka saa hizi imagine asubuhi ya siku ya mechi bado watu wanaandika vitu ambavyo vinaashiria kama vile, yani hasemi moja kwa moja kwamba leo hatuendi kucheza, ila hakwambii pia kama leo naenda kucheza. Kwa hiyo yani inakuwa haieleweki eleweki.
Na hiyo hizo shukrani ambazo Simba wanazitoa kwa mashabiki wao, ni kama kuna mazingira fulani yanatengenezwa, hata ikitokea leo hii yametokea matokeo negative kwa upande wa klabu ya Simba, mashabiki wao waweze kuwaelewa. Yaani kama Peter unaelewa hapo, inatengenezwa solidarity. Kuna umoja unatengenezwa ndani ya Simba. Hizo posti za kuwapongeza mashabiki, posti za kuwashukuru mashabiki, posti za ukimya zinatengeneza umoja kati ya klabu ya Simba na mashabiki wake, na inaonyesha kwamba wao si wanakwenda kwenye mechi kishingo upande, hawajaridhishwa na kile ambacho kimetokea. Kwa hiyo hii inatengeneza mazingira kwamba mashabiki wa Simba wawe waelewa kwamba wanakwenda kwenye mechi wakiwa hawajaitaka hii mechi. Kwa hiyo wanakwenda kukamilisha ratiba.
Ratiba.
Chochote kitakachotokea, mashabiki wa klabu ya Simba waelewe viongozi wao, na ndio mazingira ambayo yanatengenezwa hapo.
Mambo ni wa kweli magumu kweli kweli. Najaribu kuwatafuta baadhi ya watu wa karibu wa Simba kuweza kupata chochote kitu, kwa sababu unajua kwenye kabineti ya Simba ile ya juu hamna mtu ambaye yupo tayari kuongea. Magoli amepigiwa, try again amepigiwa, lakini hakuna mtu ambaye yupo karibu kuongea. Kwa hiyo hapa kinachofanyika ni kuwasaka wale walio karibu kuweza kupata nini ambacho kinaendelea kwenye klabu mpaka hivi sasa. Lakini kwa upande wa viongozi wa Simba wote hakuna mtu ambaye yupo tayari kuongea. Hata Ahmed Ally mwenyewe pia hayupo tayari kuzungumzia hilo swala. Ngoja tuangalie kama anaweza aishikwe. Ahmed Ally naye pia anakimbia, anayeya
Sasa kila mtu anakwepa zigo la lawama.
Tufanye yuko bize na maandalizi.
kuelekea mchezo.
Tufanye yuko bize na maandalizi.
Unajua unaweza ukaongea vibaya, ukavuruga yani Ukavuruga
Hawapokei simu.
Ukakuta umeharibu mambo.
atmosphere. Yaani unaweza kuongea neno dogo tu. Bwana, sisi labda hatuji. Sasa hivi saa 1 asubuhi
Kamati ikaitwa tena.
Mpaka saa 3 saa 4 nchi nzima ishaanza kuzizima.
Ila kamati haiwezi kuitwa tena.
Saa 4. Yaani dakika 5 kaka. Yaani tokee mtu mmoja wa Simba. Achana hata na viongozi, sijui mwenyekiti, sijui nani na nani. Hata wakina Magoli, wakina Dewji hawa. Achana na Dewji yule mwenyewe.
Azim.
Azim sasa.
Azim.
Akitokea wale wakaongea kwamba mechi haipo. Huo ndo msimamo wa klabu kaka. Yaani watu sasa hivi wanasubiri aongee mtu mmoja, kauli moja tu watu wanyoke.
Sasa hapo hawezi kuongea. Hawezi kuongea.
Bwana, mambo mazuri kweli kweli. Twende tupate
Mambo mazuri haya. Haya yanayoendelea ni mazuri.
Haya mambo ni mazuri. Kwa upande wa kwenye michezo? Hapana, hapana. Ila show yangu hapa mimi nazungumzia. Wanapita wanataka kunimezesha maneno ndugu yangu.
Nitaka kushangaa kwamba hii stress yote inaendelea mambo mazuri haya.
Lakini yeye haimuhusu. Yeye haimuhusu.
Mimi ndo maana mimi kwangu.
Bado sio mazuri. Mtu yote wa michezo anapenda mambo mema ya kimichezo na mpira ndio ushinde.
Aha. Na mpira kweli unashinda.
Wapi?
Leo utashinda.
Mpira umeshinda lini?
Utashinda leo.
Sawa.
Mpira utaenda kushinda.
Kuna sehemu anataka kutupeleka huyu.
Bwana, twende hapa.
Tumwache.
Tukirejea tunakuja kutoa washindi na tunakuja kuwatazama Young Africans wanasema nini wao, kwa sababu tumesikia upande wa Simba mambo ni mengi. Kwa upande wa Young Africans wanasema nini wao? Tulia hapo hapo mwana michezo.
Ili kupata gawio la mshua, ingia kwenye menyu yako ya malipo, nenda kalipe bill, ingiza namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba 333.
Wewe unaelewa Simba?
Nawaelewa namna kwa nini wanaendelea kufanya hivi haya yanayoendelea haya ya kutizi vitu havieleweki kama uzauza fulani vituko vituko, kwa sababu tayari walishaonesha kwamba wana msimamo.
Aha. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni lazima hata kama unaenda useme nimekufa kiume. Yaani hata kama ameenda kucheza, hata kama atacheza, yani kila mtu hata mwana Simba mwenyewe pia aseme kwamba imecheza, lakini timu angalia hata kwenye nani haikwenda, ilionyesha ubabe kwenye press haikwenda, lakini pia umeona ilikuwa haisemi chochote, yani imeenda, lakini yani hata wenyewe hata tunapaswa kuwaunga mkono viongozi wetu, inaonekana hata wao wenyewe pia hawakupenda kuliko wangekuwa baada ya taarifa kutoka tarehe 25 na wenyewe wako mstari wa mbele, ingewawia vibaya, kwa sababu siku moja nyuma walishaonyesha msimamo.
Mazoezini. Na hapo hapo mashabiki wanatakiwa kuwaelewa viongozi wao.
Wanapitia wakati mgumu.
Viongozi wao, viongozi wa Simba unajua kuna watu ni ngumu kuwabishia. Sijui hapo walosoma Cuba watakuwa wananielewa. Yaani kuna watu ni ngumu kuwabishia.
Itoshe kusema hapa.
Kwa hiyo wewe shabiki wa klabu ya Simba waelewe viongozi wako. Mimi nimemaliza.
Aha. Sawa, kwa upande wa Young Africans bana, jana Miloud Hamdi alikuwepo kwenye mkutano na waandishi wa habari na hapa tena tukamsikia akieleza nini ambacho wao kama Young Africans lakini kama benchi la ufundi wanakitarajia kwenye mchezo wa hii leo. Huyu hapa kocha wa Young Africans Miloud Hamdi.
Yes, like you said, Kariakoo Derby for tomorrow is a big, big game between two big clubs, big team.
Ndiyo, kama ulivyosema, mchezo wa kesho ni wa Kariakoo Derby.
We respect Simba, of course, the club, the player.
Ni mchezo mkubwa sana kati ya timu mbili kubwa hapa.
Kwa ufasaha.
Yaani manake Simba ni underdog.
Mbele ya Yanga kuelekea kwenye huu mchezo.
Waleo.
Inaweza ikawa sawa mtu akisema Simba ni underdog kuelekea kwenye mchezo wa leo.
Yeah, iko sawa.
Aha. Kwa nini ni underdog kuelekea kwenye mchezo wa leo?
Cha kwanza ni performance ya klabu ya Simba dhidi ya Yanga msimu huu. Kwenye ligi Yanga yuko juu akiwa na alama 79 na Simba yuko chini akiwa na alama 78. Na kwenye ishu ya kufunga mabao Yanga wamefunga mabao 81 na wameruhusu mabao 10, kwa hiyo wana positive 71. Utagundua ni timu ambayo pia imefunga magoli mengi, na kwenye kuruhusu Yanga wao wameruhusu mabao 10 pekee katika hiyo michezo 29 ambayo wamecheza. Kwa hiyo hiyo ni kwenye performance ya timu kwenye issue ya kufunga. Lakini kwa upande wa klabu ya Simba wao wamecheza michezo 29, wamefunga mabao 69, wameruhusu mabao 11. Kwa hiyo wana positive 58. Kwa hiyo utagundua kwamba Yanga wamefunga mabao mengi kuliko Simba, lakini Yanga wameruhusu mabao machache, Simba wameruhusu mabao mengi, na kwenye points Simba wana pointi moja pungufu na Yanga ambao wana 79, Simba ana 78. Hiyo ni kwa msimu mpaka sasa hivi. Lakini ukirudi kwenye dabi, hawa katika mechi zao 4 za mwisho, Simba amepoteza mechi zote. Kwa hiyo katika mara 4 za mwisho kukutana watu hawa, Simba hajapata ushindi mechi hata moja. Yanga amefanikiwa kupata matokeo. Hiyo ni katika michuano yote. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinaashiria kwamba katika mchezo wa leo hii Simba kutokana na kutopata ushindi katika michezo minne mfululizo ambao wamekutana na Yanga kashinda yote, lakini kwenye performance ya ligi, magoli ambayo Yanga wamefunga, magoli ambayo Yanga wameruhusu na alama ambazo Yanga wako nazo tofauti na Simba, Yanga anaonekana kuwa bora. Kwa hiyo hiyo ni sababu ambayo inafanya Simba kuonekana ni underdog kwenye mchezo wa leo.
Kwa upande wako Peter Lugendo.